Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe. Nami siku ya leo nasimama kama mwanafunzi wa Yesu, niko madhabahuni pa Bwana, ninasimama kinyume na kila pepo mchafu ambaye anasumbua maisha yako. Rebo shata, ninaivuta imani yako mahali hapo hapo ulipo. Nataka ukutane na Bwana siku ya leo. Najua ya kwamba nguvu ya Mungu haina umbali. Najua ya kwamba Mungu akiamua kukuhudumia haijalishi uko katika mazingira gani. Inua mkono wako juu. Ninaomba uketi mahali penye utulivu. Keti mahali ambapo hapata kusumbua. Kaa mahali ambapo utakuwa salama, hata ikitokea umeanguka hautaweza kuleta shida ya kiafya. Naenda kukuombea wakati huu. Inua mkono wako juu, unganika na maombi haya na kuconnect na maombi haya. Nalifungua hilo anga la mahali ulipo, nalifungua hilo anga la mahali ulipo. Nasema na hiyo roho ya giza, hiyo roho chafu ambayo iko ndani yako, nasema nayo wakati huu, saa hii nasema na hiyo roho, maana ninayo amri kupitia jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa. Ewe pepo mchafu unayemsumbua mtu huyu, haya achia, na kuamuru saa hii. Ewe pepo mchafu unayemsumbua mtu huyu, haya achia, piga kelele, ondoka, funga virago vyako. Kila mapepo mabaya yanayokusumbua wakati wa mchana, wakati wa usiku, na kuamuru wewe pepo, achia saa hii. Uwe ni jini mahaba, uwe ni jini unayempa magonjwa, uwe ni pepo wa namna kigiza, na kuamuru kwa jina la Yesu. Uwe umetumwa na ndugu zake, uwe umetumwa na wafanyakazi wenzake, uwe umetumwa na wanafunzi, uwe umetumwa na wakuu wa anga, kwa mamlaka niliyopewa naamuru moto hapo ulipo. Napitisha moto, napitisha moto, moto huo unapita, moto huo unapita, huo mkono ulioinua nagusa na kuitisha moto, napitisha moto, hicho kijiti cha mapepo, hiyo roho ya joka, hiyo roho ya kuzimu, haya ikuachie, haya ikuachie, haya ikuachie. Nagusa hapo ulipoinua, nagusa hapo ulipoinua mkono, nagusa hapo ulipoinua mkono, nasikia moto unapita, hizo madhabahu zinapasuka, hizo roho za giza zinaachia. Hata kama walikufunga kwenye mapepo na majini, hata kama walikufunga kwa mganga, hata kama walichukua unyayo wako, hata kama walichukua akili yako, walichukua nywele, walikulisha vitu katika ndoto, walikupa zawadi katika ulimwengu wa roho, ninaamuru hizo roho za giza zinaenda kuachia. Haya, moto hapo hapo, moto hapo hapo, moto hapo hapo, fire, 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 toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, achia mtu huyo, achia familia hiyo, achia mtu huyo. Umempa mateso, umempa roho ya hofu, umempa roho ya kutia, kukata tamaa, roho za magonjwa, hizo pepo zilizoleta magonjwa ndani ya familia, ndani ya mwili wako zinaenda kuachia. Haya, achia sahi, ninakuamuru ewe pepo mchafu, una mamlaka, mwachie mtu huyo, mwachie mtu huyo. Umeweka giza katika masikio, unaona kama masikio yako hayasikii vizuri, ni moto unapita. Nasema kwa jina la Yesu, unasikia kama kelele, napitisha moto, napitisha moto, napitisha moto kwa damu ya Yesu. Ninayo mamlaka ya kuamuru roho chafu sikuachia mahali ulipo. Haya, toka, toka, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye mgongo, kwenye miguu, kwenye moyo. Unasikia kama baridi, unasikia kama kutetemeka, unasikia kama vitu vya ajabu vinatoka ndani yako. Nasema wacha vitoke kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu zinaachia, hizo madhabahu zinaachia. Walikufunga kwenye miguu, walikufunga kwenye mikono, walikufunga kwenye macho, walikufunga kwenye kiuno, kwenye mgongo, leo vinachomoka. Walikupa pepo la mapoza, ewe roho ya mapoza, haya chomoka, chomoka huko huko alikokutuma. Ninakufukuza sahi, ninakufukuza sahi. Chomoka, chomoka, mwachie mtu huyo, achia afya yake, achia wepesi wake, achia kazi, achia kibali, toka magonjwa hayo, magonjwa anayofukuza, hiyo roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya hasira, roho ya kiburi, toka, una mamlaka. Haya, chomoka, chomoka, funga virago, ondoka, funga virago, ondoka, kwa moto, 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 huo unapita, unapita, unapita. Ziko roho za giza zilizokuwa na kuzuia kuomba, zilizokuwa na kuzuia kusoma neno, zinaachia, zinaachia. Roho ya kuchukiwa bila sababu, roho ya kukosa amani, roho za kupata hofu, nazichomoa leo. Hiyo roho ya giza, hiyo roho ya kukosa amani, hiyo roho ya kuumizwa inachomoka, inachomoka kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa watoto wako. Haya, chomoka ewe roho ya pepo unayezuia mtu huyo asielewe mambo ya kielimu, unayezuia mtu asielewe mambo ya neno la Mungu, ninakuamuru sahi, ninakuchomoa kwa mamlaka niliyopewa, nasambaratisha. Hata kama ni mambo ya ukoo wenu, hata kama ni mambo ya kwenu yanayokufuatilia, hata kama ni mizimu imetumwa inakufuatilia, hata kama ni mapepo yametumwa ili aje kuchukua nyota yako, nyota yako, kipaji.
Chako nasema kwa jina la Yesu, achia nyota mtu huyo, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, nyota yake, achia kwa jina la Yesu. Moto huo, moto huo, napiga piga hapo hapo, nalipua, nalipua, nalipua kwa jina la Yesu. Achia nyota hiyo, achia kibali hicho, achia neema hiyo, achia kusudi la Mungu wa mtu huyo kwa jina la Yesu. Na kuamuru wewe adui, una mamlaka, achia, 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 ondoka, ondoka. I command in the name of Jesus, come out, come out, toka, toka, mwachie mtu huyo, na kukemea na kufunga na kuamuru, toka kwa jina la Yesu. Roho ya majini mahaba, ewe jini mahaba unayemfuata mtu huyo wakati wa usiku, na kuamuru sahi, haya, ondoka, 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 ninakuona, nakuona hapo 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 hapo, ondoka, ondoka, ondoka. Napiga hizo roho za giza, napiga roho za mazimu, napiga roho za giza, napiga roho za uchawi na uganga, napiga roho za wakuu wa anga, roho ya giza, roho ya ndoto mbaya inachomoka leo, inachomoka leo. Mwachie mtu huyo, achia sahi, achia, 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 achia na familia yake, achia na nyumba yake, achia na nyumba yake, achia kwa jina la Yesu. Ninakuamuru, unachomoka leo, upende usipende, unatoka, unatoka. Achia wepesi wa maombi, achia afya, achia afya, achia afya, achia afya, achia amani kwa jina la Yesu. Ewe pepo mchafu, chomoka, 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 chomoka. Ewe pepo mchafu, una mamlaka. Enyi majini, ninawaamuru sahi, haya, ondoka, ondoka, ondoka. Moto kwa damu Yesu, moto kwa damu Yesu, moto kwa damu Yesu. Kamatwa, kamatwa, pigwa, kamatwa hapo hapo. Mwachie mtu huyo, achia kichwa chake, maumivu ya kichwa, kichwa kukugonga, unasikia tumbo linakuma, unasikia kichwa kinagonga, unasikia mwili kubadilika. Leo navunja hizo madhabahu. Pokea uponyaji, pokea ushindi, pokea amani kwa jina la Yesu. Kuna vitu vilifungwa katika maisha yako, lakini siku ya leo kwa mamlaka niliyopewa nasema vifunguke, nasema vifunguke. Kila kilichofungwa na roho za mapepo na roho za uchawi na majini, leo viachie kwa jina la Yesu. Tapika, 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 tapika kila ulicholishwa katika ulimwengu wa roho na kila ulichopewa, iwe kwenye mwili, iwe kwenye nguo. Leo navua, navua hilo vazi, livue, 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 na livue hilo vazi, vazi la kukataliwa, vazi la umasikini, vazi la hofu, vazi la mauti, na livua ndani yako, na livua sahi, na livua hilo vazi, linavuka, linavuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya utasa, roho ya ugumba, roho ya kucheleweshwa na ikataa. Haya, chomoka, chomoka, ewe pepo mchafu, na kuamuru sahi, achia maisha hayo, achia maisha hayo, mwachia maisha hayo, achia maisha hayo. Toa magonjwa kwenye familia, toa, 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 na kuona, na kuona, na kuona, na amuru nguvu hiyo, hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka, isivyo kwa kawaida, inashuka, inakata hiyo minyororo, hizo kamba, every chain I break it, nakata, nakata hiyo minyororo, inakatika, minyororo ya magonjwa, minyororo ya mapepo, minyororo ya kuzimu, inakatika, inakatika, inakatika. Moto huo, moto huo, moto huo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamuru mahali ulipopokea uponyaji, naamuru mahali ulipopokea uponyaji, rebo shatarabaka, kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna jambo ulikuwa huwezi kulifanya, ukiwa kuna jambo ulikuwa huwezi kulifanya, jaribu wakati huu, jaribu kwa imani, jaribu kwa imani, maana kuna muujiza unaenda kupokea papo kwa hapo, papo kwa hapo. Uko muujiza unaenda kupokea papo kwa hapo kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ninaamini kabisa kuna jambo Mungu amekutendea. Ninaomba ushuhuda wako, uniambie wakati unajiunganisha na maombi haya ni nini ambacho kilikuwa kinatokea. Uniambie ushuhuda wako wakati ulipokuwa unajiunganisha na maombi haya ni nini ambacho kilitokea. Lakini pia unaweza ukajiunganisha na maombi haya kwa sadaka yako. Sadaka yako inenee, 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 ya kwamba kwa sadaka hii unataka nini na nini. Alafu pia unaweza ukatuma kwa namba inaonekana kwenye skrini yako, namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama unahitaji maelezo zaidi au unahitaji kunipa ushuhuda au unahitaji kuzungumza zaidi kwa msaada wa maombi, nitafute kwa namba hiyo. Uwe na wakati mwema na Mungu akubariki.